Ni kigumu. So hello everybody, welcome back to my channel Everything Plus. My good names are Emmyrose and kama kawaida Everything Plus we do everything and more. So leo tunafanya nini? Leo we are actually doing everything and more. With who?
Wewe huyu ana mzuka kweli au tumuongeze mzuka? Mfano kumtikisa. Mfano mambo ya vibe. Vibe umelipata hapo?
Eh, nimelipata.
Haya.
Hapo vipi?
So Deogratius, stand up comedian, Cheka Tu ni open platform ambayo nafanya nayo kazi. Yeah.
All right.
Yes.
So what we are doing, first of all, tunafanya, we're going to play a game.
Game.
Yes, me and you.
Yee.
Smash or pass. Yeah?
Alright.
Smash or
Pass.
So number one.
Kabaranganga.
Kan kan.
Kibidi piti piti. Angwa.
Elizabeth Michael. Smash or pass? Lulu.
Alifaulu yule dogo.
Hmm?
Simamo kama alipasi au alismash.
Hello, fam. Do you smash or do you pass?
Amke wa mtu yule. Pass.
Hajaolewa. Wewe umeona pete pale.
Ah, bado. Ah.
Kama angekuwa sio mke wa mtu.
Ani mimi
Mmekutana huku kwenye ujana huku duniani.
unajua shida kwa mwanaume yani sometime yani issue sio wewe. Issue ni masea kwa sababu ukiwa kama mwanaume unakuwa una represent wana. Kwa hiyo wewe kama wewe unaweza kama mambo ya pass. Ila wana wanaweza hawasikuelewe. Kwa hiyo inabidi tu ufanye kwa niaba ya wana.
Kwa niaba ya wana utasmash.
Smash.
One for the team. Wema Sepetu.
Wanangu hapo mnasemaje? Yaani nyinyi, yaani mimi kama mimi kijana mzuri ambaye yaani mambo haya sina ila tu kwa niaba ya wana. Smash.
Tunda.
Ah, yule pasi bwana, mambo ya kunyolewa nywele nani anataka mambo haya?
Na umezifuga yana zimekuwa kuwa hapo ndio kutishia wewe.
Ah, wale waka. Hii bwana mambo ya nywele haya pale.
Smash or pass. We do story time.
All right.
Story time.
You.
Ndio mama wa Kiafrika wanakuwaga na mambo mengi. Kwanza umeishi na mama? Have you umeishi na mama?
Yeah, I'm lucky to have both parents. Yeah, wapo mpaka kesho.
Yeah? Sawa.
Mungu akipenda.
So mama wanakuwaga na drama fulani hivi ya Kiamungu. Eh? Tell me one mama drama ya your mama ambayo huwezi kusahau.
Mimi mazangu ana drama kweli yule. Yeye ni mtu wa mawe tu yule. Yeye anasemaga mimi siwezi nikafa na pressure alafu nikakuacha wewe. Kwa hiyo nakulunda kama unapigwa. Unadundwa mambo yakae sawa. Na kina mama wa Kiafrika akishaondoka, yani kuna namna fulani wanataka kujikuta ni wao muhimu sana unajua.
Kwa nini unafanya hivyo?
Kwamba labda hivi amechomoka tu hata wiki moja kaenda na nini. Akirudi kitakacho kila anapogombeza ni hiyo. Yaani nimeondoka hamna kitu mnafanya humu ndani. Huwa mnyeshei, naona tu nyinyi mnakula maua yangu hamtaki kunyeshea. Wakishaondoka wanaaminiji kwamba unajua nyumba ni wewe.
Nyumba ni mama.
Ukishakuwepo vitu vinaenda, ila ukishaondoka vitu haviendi. Regardless hata kama vitu vimeenda.
Bado havijaenda.
Alafu sisi tuko na ng'ombe sasa. Hapo ndio ilikuwa kuna drama. Drama ilikuwa hapa, ilikuwa Mamboya na ng'ombe wake. Wale ng'ombe mbavu wale walikuwa wanakaa siku nzima wako kimya, yani fresh. Wasi wamekula majani sio. Sasa akishaingia.
Whoa!
Eh, ni watoto.
Whoa!
Wow! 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 Sasa ngoja, subiri. Nyinyi si mlikuwa mmekaa pumbavu. Nyinyi hao ng'ombe mmeshindwa kuwatupia majani sio nini? Mama wamekula, wameshakunywa maji. Ah, ah. Ah, oya. Eh, yani da.
Ng'ombe wa snitch.
Wamekula. Unaweza sometimes unakuta wamekula maji wamekunywa ila wameamua tu kulia.
Ng'ombe wa kusnitch.
Sasa wewe unaweza kumuelezea bi mkubwa kwamba wanalia kwa sababu wamekusikia.
Haiwezekani. Haipo. The worst thing you've ever done for love. What's the worst thing you've ever done for love?
The worst thing I've ever done
Ama the stupidest thing.
for love.
Kitu hiyo.
Nimefanya, ngoja nifikirie ujinga niofanya.
Eh, huo huo.
Ah, get out mbavu ule.
Hiyo hiyo.
Primary wewe mambo ya primary. Mtoto fulani wana mkubali. Jina Kapuku.
Ehe.
Yeah. So ameshajijua.
Ameshajijua kwa hivyo.
Ah, mzee ni wanamfukuzia sasa unajua primary anamfukuzia mtoto. Kwa nini sijifanye scout? Sasa sijui akili yangu ilikuwa inanituma nini. Sasa sijui ndio utoto yani kwamba nikiwa najifanya scout yani. Baba, yani kama yani suna ni yani nini ujinga kiasi kwamba basi sidhani hata kama watu watanielewa.
Ukaenda. Darasa la ngapi?
Yani nilikuwa nataka kujiona sisi tumeangalia ma movie ile Sterling Wewe mtu mzima unajua. Sida saa 5 ile, yani kwa hiyo unataka kujiona wewe ni scout. Alikuwa anatembea na kirungu eti. Haki ya Mungu tena nikaenda nikaprint kabisa na nini?
Mwongo.
Na nini na kakitambulisho ka uongo kanitambulisha mimi kama scout. Na hiyo
Ehe. Alafu cha ajabu huyo dada asikupe hata attention kusema kweli.
hamna attention nilikuja nikapata.
Ehe.
Nakumbuka michezo ya Kiss Commander Promise.
Ah, Kiss Commander Promise.
Pumbavu. Yes, katoka da akaleta michezo hiyo Ifakara. Katunga mzee Kiss Commander Promise.
Ehe.
Sio Kiss Commander au Promise, ah ah. Kiss Commander Promise. Ah, yeah, was right.
Ah, hivi nakuwaga ni Kiss Commander.
Hey, what do
No, mimi najuaga ni Kiss Commander Promise. Kwa hiyo mimi najua ni Kiss Commander Promise.
Ah. Ni Kiss Commander au Promise. Tengeneza pale nikamwambia Promise.
Mhm.
Nikamwambia nitakuletea zawadi. Hapo kimsingi unataka kusema kiss. Ila sasa unaogopa.
Mhm.
Unaleta mambo ya zawadi, nikamwambia maua. Kenge, flowers. Huyo chukua msumeno. Nenda kwenye maua ya plastiki ya mambo haya.
Ukakata mawe ile bamba?
Nikakata kikiua kifulani kilikuwa cha chuma. Tafuta msumeno ule wa chuma.
Ah, mawe ya plastiki hawaga na vichuma kwa ndani.
Kwa ndani. Kiua kimoja.
Eh.
Toa funguo juu ya mlango wa maza. Ingia bana. Hivi unajua yule maza anaweza akanichapa hata sasa hivi akisikia hii story.
Hajawahi kusikia.
Fungua mlango mzee, ingia ndani.
Ehe.
Iba perfume. Mambo ya the passion, sema mimi naangalia Isidingo siku utaniambia nini kipindi hicho mambo ya mapenzi.
Kapulizia kwenye wako la plastiki pale.
Haya.
Leo ni nani?
Chukua wale kwenye bahasha. Nenda kule. Hapo alikuwa anakaa karibu na sisi tu, kuna nyumba fulani hapo amepanga. Huyo ingia mzee, toa ua.
Ala.
Baada ikiwa watu wakaona, kampa ua sijui. Nimezunguka, yani hiyo sio darasa 4 sio ya 5 hiyo, akaja akahamia shuleni kwetu. Unajua amekuja kupiga sound lini?
Eh.
Ah, mimi nilikuwa mtu wa kufeli.
Form
Ana darasa 7.
Eh.
Alafu nikampiga sound tukapotezana. Yaani ikawa sasa kupotezana ni najua utoto ni upuuzi.
Ina mpotezanaje la imepotezanaje?
Yaani mnapotezanaje na mpo mji mmoja? Yaani mpo hapo hapo mji.
Sema kipindi hicho kwa mnaga simu hizi.
Ah, sasa si mimi sasa nilikuwa ile kuzunguka zunguka ile.
Ehe.
Kususiwa, moto sio nini. Kwa alikuwa alikuja kama mtaa wetu akahamia mbali.
Mhm.
Kwa tukapotezana. Yaani ndani tulipopotezana nikaanza kupata skendo.
Kama umefanya nini?
Kwamba anatoka na watu wengine. Skendo.
Alafu nafasi yake ni
Sasa ujinga wenyewe ni huu hapa. Siku hiyo mzee nilikuwa na enzi hizo nilikuwa nikafanya biashara yangu eti nauza ice cream.
darasa la ngapi?
Msikilize kwa makini.
Darasa la ngapi?
Hiyo darasa 7 hiyo.
Ehe.
Kuna ice cream tukafunga ice cream pale. Mimi na houseboy wetu tulikuwa tunaziuza shilingi 20 bana nini. Nikapata hela tukagawana, yani tulivunja kibubu. Maana tulikuwa tukipata hela tunaingiza kwenye kibubu. Tukavunja kibubu, yeye akapata 2500, mimi nikapata 2500. Shilingi ngapi? 5000.
Tano.
Sasa mimi ndo nikapata ile 2500. Mambo ya Christmas.
Twende. Eh?
Sema yes, namtoa mtoto outing.
Muongo we Deo.
Shingizi, haki ya Mungu nakwambia shingiza 2500.
Huyo huyo mmoja.
Naenda kumtoa huyo huyo. Nataka nimtoe outing, twende kwanza, twende outing, lakini pia nimuulize kuhusiana na mambo ya scandals na nini. Mimi si Alejandro. Utaniweza mimi. Shenzi.
Ah, umeanza ya mambo siku nyingi sana ndugu yangu. Umeanza siku nyingi sana.
Chukua.
Please continue.
Sasa Ifakara huko usafiri ni mambo ya baiskeli. Unamtoa unampeleka wapi hujaniuliza?
Unampeleka wapi?
Mtoto Kiombero huko. Kuna Kiombero huko. Kuna kisehemu inaitwa Kivukoni. Hiyo ndo beach Ifakara huko.
Mnakula ice cream?
Tunaenda huko kuna mambo ya ice cream 2500. Hela nyingi hiyo kwangu. Bwana, nilikuwa nimempata sasa hizo hamna. Nimempata sasa nikaishia kwenda na mwana. Nenda na mwana.
Ehe.
Rudi.
Mhm.
Kiwa mimi na mwana. Ah, nilienda mimi. Si nilienda mimi mwenyewe, si nilienda na mwana, kuna kitu kama hicho. Nilienda na mwana tukarudi. Rudi. Sasa nikawa nipo pale sasa ndo najiandaa niende zangu nyumbani. Nikapita enzi hizo na sehemu pale wanapiga disco. Disco toto. Vunjo walikuwa panaitwa. Akaniambia oya, demu wako yuko ndani huko kuna washikaji wengine. Oya, tunaenda kumfumania. Wewe.
Please continue.
Nilikuwa ni mjinga je.
Please continue. Ehe.
Sasa Sasa tupo pale nje mwana, ngoja kwanza nikamcheki kama upo ndani mambo ya kufungulia mbwa hiyo. Sawa, shilingi 200 hapo. Sio unaelewa?
Mimi kutoka shilingi 200.
Ndio fungulia mbwa sasa ile disco limeisha. Sasa 200 200 mnalipa mnaamsha. Naingia ndani mwana kaenda kuchungulia.
Vipi nani?
Anacheza muziki na washikaji.
Mhm.
Ah! Anacheti.
Na hamjawahi kuingia kwenye relationship.
Hujaelewa, hujaelewa. Yaani tu ulivyoambia yeye anacheza muziki na washikaji. Yaani moyo ukasema anachiti.
Shit, ananicheat mimi. Lakini kiuhalisia hata
Sasa kucheza muziki na mtu ni mambo ya kuchiti unajua. Basi. Huyo kaingia ndani mzee. Sasa hilo ndo fumanizi langu la kwanza. Na inawezekana ndo la mwisho. Yeah. Kaingia pale. Yeah.
Alejandro mwenyewe.
Unaingia leo unajifaa kama ni wanakujua, hamna mtu anakujua. Bwana mbea mwanangu. Nikamkuta pale katika katika nikapita. Kaenda mbele nikatoa toa gwa. Sio jua ile unajifaa kama akuone mambo umevaa funika mwili. Kwa amevaa kofia hivi. Sio jua. Enzi hizo.
Wewe huyo?
Ah yes. Enzi hizo ndio uko. Hivi wewe ushangaa video za muziki za zamani?
Eh, si kina DJ wanavaa au wanaweka pembeni hivi afu wanashusha hivi.
Kafuatilia zote zile. Wote yani sio kina JD. Wale wadada walikuwa wanachezaga muziki wote ma video queen zamani walikuwa wanavaa hivi.
Na kuna wale walikuwa wanasogeza hivi pembeni.
Sasa huyo hivyo huyo anajulikana. Walikuwa wanavaa hivi wasionekane. Sababu video queen zamani kwa ni mbaya. Basi naye kavaa hivi. Sasa nikapita pale na kwamba nimekuona nini? Katoka. Fumania.
Superstar man.
Jamani maisha yangu ni mjinga. Basi basi. Ikaja ikaenda enda. Bana, labda hata kilichotokea. Tukuja kuachana, mimi nikaenda form 1, yeye akabaki. Ila mimi nikaenda form 1, moyo umevunjika kwamba mambo ya mademu basi. So yeah, I think nothing beats that. Yaani nimevaa ujinga wingi sana maisha. Lakini huo ndio. Sikia nikupe kadi. Sasa nataka kadi. Hii hapa in fact nilikuwa nataka nifanye kama project. Wewe sio umetokea Arusha. Mimi nilikuwa nataka tufanye remix ya nyimbo zote kali za Arusha za hip hop.
Twende basi.
Lakini kuna za taarabu. Kuna Mzee Yusuf. Sawa. Pale ukisikia paa ujue imekukosa. Yaani kama zile. Lakini tukaziweka tabu sababu hip hop ina ujumbe.
Yes, continue.
Sema watu wa pwani hawapati sababu na kazi.
Continue.
Kwa hiyo sisi tunataka kwa baadhi ya pwani, watu wa pwani nao wa benefit na ile mistari.
Ah.
Sababu hip hop ina mistari mikali. Sema sasa sio kila mtu ale ukisikia paa ujue imekukosa. Alilenga na shabaha anywe supu ya karoti. Hiyo. Mambo ya nani? Mambo ya nani? Nipe nyingine.
Nyingine.
Wakolo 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 wauni.
Makala. Ah!
Au
Mamongo, mamongo, manjelera machali ya ara.
ngoja tuiweke.
Olayo, laligega.
Sasa hapo inatakiwa mtu kama nani hapa hapo inabidi tumtafute nani?
Khadija Kopa.
Kitu kama Mangongo machale machari ya ara. Mangongo machale machari ya ala. Sioni digi digi na winda digi digi. Afu chibonge kanene paka tukunyema tukunyema lele tukunyema.
Kunyema.
Futu.
So it's Everything Plus, and today we're playing, we're being extra with Deo, see you? We were being extra with Deo, and you've been amazing.
Thank you very much.
Been amazing. On that note, don't forget to like, share, subscribe on my channel if you have not subscribed. Follow me on Instagram if you have not followed me.
Kuna namna watu wanahisi hapa palikuwa wameharibika labda ile palikuwa katika mambo ya yeah, that was intentional, nataka niweke sura ya kistar.
That was intentional.
Yo, unajua yeah, ladies and gentlemen, yeah. Yeah, unajua, yeah. So you can follow me, like me, yeah, Instagram, Facebook. Yeah. Hivyo watu
Naombeni maji ya baridi tumwagie kaka.
hivyo it is it's underscore Deogratius.
Amechemka sana.
ITS underscore kale sio underscore score ule mstari wa chini alafu Deo Gratius unaiunganisha mara kwa moja.
Gracious.
Deogratius. So it's Deogratius. Utanikuta Instagram, YouTube, you just write Deogratius, utakuta video zangu kibao ambazo zimefanyika kutoka Cheka Tu. Other than that, I'm not a very social networking guy. Sana sana ni Instagram, you find me on YouTube, Twitter ndo najifunza funza.
Sasa tunajifunza wengi ndugu yangu. So what I'll do, nitaweka link ya his YouTube hapo chini ya the video and jina la Instagram itakuwa kwenye video somewhere here or here somewhere tu hapa tulipokaa.
Au wapi?
Somewhere around.
Kiweke maeneo haya. Chapa hapa.
Itakuwa somewhere somewhere. On that note, thank you very much for watching and that's all I had for you today. Jina langu ni Emmyrose. Thank you very much for watching. Asante sana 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 sana. I appreciate you guys. Please keep subscribing and sharing and commenting if you have
Hivi hapa si ndio uko unataka kama una viatu vyako unauza mchele, si unawatangazia hapa?
me web.
Mimi hapa.
Tangaza tangaza. Unauza mchele, viatu, kofia.
Bana, the only product ya kwangu ambayo inaingia sokoni, it's a comedy special.
Unauza ukwaju.
Nimefanya what a special is ni movie ya stand up comedy ambayo you have a comedian amesimama anaongea for at least half an hour. Mimi ya kwangu ina lisali moja na nusu ambao ni tunaongea tu, tunachekeshana. So stay tuned for it. Inaitwa Sema Tu Sijatulia. It will be coming out very soon. So please naombeni muendelee kufuatilia page yangu na page of course ya Cheka Tu. Tutatoa ile release date iko ndani, imeshaisha. Tunafanya mambo ya kuangalia angalia tu si wenyewe, but itakuwa available kwa Watanzania kwa kununua. Sawa, tusapotiane hapo. Bure ni YouTube tu, lakini hii tumeshoot kama movie tunauza, basi mtanunua sawa. Kwa hiyo stay tuned as how you can buy that kwa ajili ya kutusupport sisi, because okay, at the end of the day nyinyi ndo soko, you are our fans, lakini pia nyinyi ndo soko na tunaishi kwa ajili yenu nyinyi. So your support is very important as in kwenye kusupport kazi zetu, lakini pia kwenye kununua kazi zetu. Mimi nakuwa sijui ndo nimemalizia hapo.
Maliza.
Sema Tu Sijatulia, done, recorded, edited, iko ndani.